KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kujiunga nawe. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo.
Tuanze na vidokezo.
If the resolution of the Security Council has to be implemented, then yes, you will see 5,500 soldiers.
Kenya bado inawazia pendekezo la kutuma vikosi vya wanajeshi wake kuimarisha usalama Sudan Kusini.
Waliokiuka kufika kotini licha kupatikana wakiendesha magari wakiwa walevi, sasa majina yao kutundikwa magazetini.
Wafugaji wa ndege aina ya quail walalama kufuatia kushuka kwa thamani ya mayai ya ndege huyu.
Je, ni sawa kwa wanariadha kutozwa ushuru? Wanariadha na serikali kukabana koo.
Karibu. Serikali imesema haina nia ya kutuma vikosi vyake nchini Sudan Kusini hadi pale maafikiano yaliyotiwa saini katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yatakapotekelezwa.
Kulingana na waziri wa mambo ya nje Balozi Amina Mohamed, Kenya itaendelea kutoa misaada ya chakula na hata dawa kwa taifa hilo.
Ombi limetumwa kwa mataifa kadhaa ya Africa kutuma vikosi vya walinda usalama 5,500 nchini Sudan Kusini.
Ni baada ya maafikiano katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambapo mataifa kadhaa likiwemo taifa la Kenya yalipokea ombi la kutuma vikosi vya wanajeshi 5,500 nchini Sudan Kusini ili kudhibiti usalama nchini humo. Lakini kulingana na waziri wa masuala ya nje Balozi Amina Mohamed, taifa la Kenya linaliwazia ombi hilo.
Countries like Rwanda have been approached to provide troops. We have also been approached to provide troops. So have many other countries, right? Both in Africa and outside Africa. So are we going to see troops in the Republic of South Sudan? Well, if the resolution of the Security Council has to be implemented, then yes, you will see 5,500 soldiers on the territory of the Republic of South Sudan.
Katika mataifa ya ukanda wa Africa Mashariki, nchi ya Uganda pekee ndio imetuma vikosi vyake nchini Sudan Kusini kusaidia katika kuyakomboa maeneo yaliyotekwa na waasi na pia kusaidia kuboresha hali ya usalama. Vikosi vilivyotumwa na Kenya vilikuwa vya kuwasilisha misaada ya kibinadamu ikiwemo vyakula na dawa.
The efforts are continuing, by the way. I think we haven't stopped, not for a second, not for a minute, because we want to make sure that we bring normalcy to the Republic of South Sudan.
Taifa la Uganda pia limebuni kitengo maalum cha kusaidia kukabiliana na visa vya utovu wa usalama hasa katika mataifa ya bara Africa. Itakumbukwa kwamba wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya uhuru, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuwa kubuniwa kwa kitengo sawa na hicho ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali. Serikali imefafanua kwamba makubaliano ya IGAD hayamaanishi kwamba vikosi vinapaswa kutumwa Sudan Kusini kusaidia katika vita dhidi ya waasi, bali ni kusaidia katika utoaji misaada kwa wenyeji. Kufikia sasa zaidi ya watu 1,000 wamefariki nchini humo. Zubeda Kome, KTN Leo.
Na mtazamaji, iwapo ulitiwa nguvuni na maafisa wa trafiki na kukosa kufika mahakamani, basi chuma chako kimotoni. Wizara ya Uchukuzi imetangaza kuyachapisha majina ya madereva waliopatikana na makosa barabarani na kukwepa kufika mahakamani. Tayari madereva 27 waliopatikana na makosa ya ulevi na kukosa kufika mahakamani watachapishwa magazetini ifikapo siku ya Ijumaa. Waziri wa Uchukuzi Michael Kamau aidha amesema kuwa vita dhidi ya ulevi barabarani vitaendelea. Serikali imepokea misaada ya vifaa zaidi ya Alcoblow kusaidia katika harakati hizo.
Kawaida tunaruhusu mtu aende nyumbani, lakini sio uendeshe gari lako. Unaweza pigia bibi, watoto, marafiki au uchukue taxi uende nyumbani. Kuna watu 27 ambao wamekataa kwenda kotini. Majina itakuwa kwa gazeti wiki hii Friday. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya uko pahali na unajua kuwa hujafika kotini, utapoteza bodi yako, Na jina yako itakuwa kwa gazeti. Kwa hivyo kama unafanyia kampuni fulani, hiyo kampuni sasa itatambua kuwa wewe unaelewa vile nasema.
Kwingineko, wakulima wa aina ya ndege wanaofahamika kama quail wameelezea wasiwasi wao kutokana na kushuka kwa thamani ya ndege hao. Baadhi yao wametaja kuwa thamani ya mayai wa ndege hao imeshuka kwa 50%. Carol Nderi na taarifa hiyo.
Mengi yamenenwa kuhusu ufugaji wa ndege aina ya quail na mkutano wa wakulima hawa mjini Nyeri ulidhihirisha namna ukulima huu umefikia kilele, kwani walijitokeza kwa wingi, waume kwa wake. Mada kuu ikiwa kuzungumzia biashara hii na mwelekeo wake, hususan wakati huu ambapo faida inadaiwa kushuka kwa kiasi kikubwa. Yai lililokuwa likiuzwa kwa shilingi 70 sasa linauzwa kwa kati ya 20 na 30. Na wamiliki wenyewe wa quail wanasemaje kuhusu matukio haya?
Biashara si baya, shida ni broker.
Biashara ya quail siwezi acha.
Emma Njora aliye na umri wa miaka 49 ni mfugaji shupavu wa quail. Nyumbani kwake katika mtaa wa Skuta Nyeri anao quail 4,000. Biashara aliyoianza mwaka jana Julai. Wakati mmoja alikuwa akiuza yai moja kwa shilingi 100, kwa hivyo akiuza mayai 1,000 alikuwa akipata shilingi 100,000 taslim.
It is manageable business. It is something that you can see.
Bi Emma anatuonyesha mayai zaidi ya 2,000, pato la siku moja tu kutoka ndege wake 4,000. Japo bei imeshuka kwa takriban 50%, anatarajia kupata hela zitakazomwinua.
Yes, and again, to ask those people who are coming out to say, it is not real, this is not real. One has no quails in the first place. He's not a farmer of quails. He has not taken them as a patient.
Na labda kwa kutaka kuwavutia wateja kwenye biashara hii, mfanyabiashara huyu alikuwa na ushuhuda kuhusu faida za mayai ya ndege hawa.
Quail egg is medicinal.
Mtazamaji, tazama tofauti iliyoko kati ya yai la kuku wa kawaida na yai la ndege wa quail, na licha udogo wake bila shaka limeibua msisimko mwingi miongoni mwa Wakenya, na lalosalia kubainika ni iwapo mayai ya ndege huyu mdogo yanaponya au la. Mayai ya quail yamekuwa ni chimbuko la mizaha na utani haswa kwenye mitandao. Kuzorota kwa biashara hii kumelaumiwa kwa kuongezeka kwa wakulima wanaouza mayai haya. Wanalosisitizia sasa ni haja ya kutafutwa kwa soko thabiti la mayai ya quail. Carol Nderi, KTN, ikiwa katika mtaa wa Skuta, Nyeri.
Kwingineko, malumbano kuhusu mradi wa ujenzi wa Tasia yanaonekana kutokamilika hivi karibuni. Hii leo muungano wa vyama vya wafanyikazi PUSETU walimtaja katibu wa muungano wa COTU Francis Atwoli kama mtu asiyekuwa na msimamo.
Kwa upande wake, Atwoli aliwajibu wanachama wa muungano huo kuwa wanatumiwa na wanasiasa kusambaratisha madai ya ufisadi wa takriban bilioni 5 kwa mradi huo wa nyumba ya Tasia.
Muungano wa vyama vya wafanyikazi maarufu kama PUSETU nao umejitokeza mapema hii leo na wamepaza sauti yao kuhusiana na mradi wa Tasia ambao katika siku za hivi karibuni umekuwa ukigonga vichwa vya habari.
Kujenga manyumba ili watu waweze kuishi. Mama ambaye ametoka kwa katibu wa COTU si ukweli.
Na yeyote anayeunga mambo kama hayo mkono anasema ya kwamba ilikuwa sawasawa, ni mwizi number 1. Yeye ni mwizi wa wezi wote number 1.
PUSETU wamekuwa wakimlaumu Atwoli kwa kusema kuwa yeye ndiye anayepaswa kujiuzulu, bali na kumlaumu kwa kumpaka tope waziri Kambi.
That Mr. Atwoli's public dressing down of the Honorable Cabinet Secretary is indeed unacceptable and uncalled for.
Yeye ni mdogo sana kwangu, sio mtu wa rika yangu. Labda kama ni baba yake ama mama yake angelikuwa anaongea, hao ndio wenzangu, watu wa rika yangu. Na huyu kijana niko na yeye tofauti gani? Hatufanyi biashara na yeye.
In view of the fact that as a representative of workers, that smacks of a person who is short of ideas in leading workers.
I have never been proved wrong. Never. Never in my trade union life. I've never been proved wrong. And this one, I will emerge a victor. Promise Kenyans.
Na wakati malumbano haya yakipamba moto, kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya uwekezaji ya umma inataka kuwahoji maafisa wa shirika la uzeeni NSSF na wale wanaodaiwa kuhusika na madai ya ufisadi kwenye mradi huu wa Tasia. Hata hivyo, Miungano hii miwili bado inashikilia misimamo yao tofauti.
Mngelijua mngeliniuliza niwaambie jana walishinda kuviri ofisi ya waziri. Ha? Sasa hawa naambiwa hii kitu, nendeni mwambie huyu bwana tutapotea hapa, mko wangapi? Hii kitu ikienda mzuri.
Mradi wa Tasia umetaja kuwa utagharimu jumla ya bilioni 5.3 na kupingwa vikali na COTU kwa kile kilichotajwa kuongezwa kwa gharama ya mradi huo kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, zaidi ya familia 300 zalazimika kulala nje kwenye baridi kali baada ya nyumba zao kuchomwa na maafisa wa msitu wa Embobut bila huruma katika eneo la Sinene katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hatua hii imejiri baada ya wao kutakiwa kuondoka kutoka msitu huo. Hii hapa ripoti kamili na Lofty Matambo.
Ni taswira ya kusikitisha mno kuona kina mama na watoto wao wakihangaikia pa kutuliza roho. Wakazi hawa walifurushwa kutoka msitu wa Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na maafisa wa kulinda misitu nchini, huku familia hizi takriban 310 zikidaiwa kuvamia msitu huo kinyume cha agizo la mahakama.
Hao wakija wachome nyumba, kilio chake itendeke, sababu tuko nje, baridi, usikakuja hata hatujui tutaishi miaka mingapi.
Kwa mzee huyu yalipomfika shingoni hakuwa na budi ila kujitengenezea sehemu hii ili ajistiri.
Tumefukuzwa, lakini wengi hawakupata pesa hizo yenye serikali walizotoa.
Mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta aliyafunga makazi haya na kuwalipa fidia maskota 2874, jumla ya shilingi 400,000 kila mmoja, japo lalama zao ni kwamba kuna baadhi ya wanasiasa waliowalipa fidia hiyo wafuasi wao na wao kuachwa nje ya mpango huo.
Sasa juzi watu wengine wakalipwa na sisi bado tujalipwa.
Iwapo kuna ukweli katika madai haya au la, itasalia kuwa fumbo. Juhudi zetu za kuwafikia maafisa wa misitu ili kulizungumzia swala hilo ziligonga ukuta. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mwanasheria mkuu Githu Muigai amebadili kauli yake hapo jana, ambapo alinukuliwa akisema kwamba ushauri wake kuhusu kandarasi ya ujenzi wa reli nchini ulipuuzwa na serikali. Utata unaozingira kandarasi hii ulijadiliwa tena hii leo mbele ya kamati mbili za bunge, huku mambo yakichukua mkondo mpya pale mambo mapya yalipofichuka kuhusu marufuku iliyotolewa na Benki ya Dunia kwa kampuni ya Uchina iliyopewa kandarasi hiyo na serikali. Franco Tieno ana maelezo zaidi.
Swear that the evidence I shall give before this parliamentary.
Alfred Keter, mbunge wa Nandi Hills, alifika mbele ya kamati ya bunge la taifa juu ya uwekezaji chini ya mwenyekiti Adan Keynan. Keter sasa anafichua kuwa kampuni kutoka nchini Uchina inayopigiwa debe na serikali kuchukua jukumu la kujenga reli kutoka Mombasa hadi Malaba haina hadhi ya kupewa kandarasi hiyo.
The World Bank have already blacklisted.
In a situation where World Bank has blacklisted you, the rule of thumb is many countries will not give you that particular job.
And it goes further and says that this company is blacklisted until January 12, 2017.
Mhandisi Michael Kamau, waziri wa uchukuzi na miundo msingi, alitajwa kwenye kamati hiyo kuwa hakusema ukweli alipodai kwamba kandarasi hiyo haingeweza kushindaniwa baina ya washindani kadhaa badala ya kuipa ukiritimba kampuni moja. Katika kamati nyingine, kamati ya bunge inayohusiana na uchukuzi na ujenzi, mwenyekiti Maina Kamanda aliongoza kikao ambacho kilikuwa na sura mbili. Sura ya kwanza, wapo wanakamati walioonekana kutotaka maswali kuulizwa kuhusu kandarasi za kampuni ya China Road and Bridge Corporation.
Our honorable president cannot go all the way to China and get this notable entity at the cost of Kenya.
We are politicians, we will be demonized, and anytime you support a good thing.
There are people who they were fronting did not get a chance and opportunity of getting this contract. That is true.
Upande mwingine wapo waliomtoa jasho katibu mkuu katika wizara ya uchukuzi Nduva Muli aliyefika kufafanua hili na lile.
Then I fail to understand where the new consultants are coming in to come and supervise something they didn't design.
I just want you to come out very, very clearly for Kenyans to know. Were there some technical officers from the ministry supervising all that process you have talked about?
So it's a very
Large multidisciplinary team.
Mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai alifika mbele ya kamati hiyo mwendo wa alasiri na kuvilaumu vyombo vya habari kwa ripoti ya jana alipokuwa mbele ya kamati ya Adan Keynan.
Public Procurement Oversight Authority never sought from me and never received from me any specific advice relating to the procurement of this standard gauge railway project.
I want to agree with you. Something some people are controlling media.
Profesa Githu Muigai aliye mwanasheria mkuu humu nchini aliyetwikwa vilevile jukumu la kuishauri serikali kuhusu masuala yote ya sheria amesema kwamba kamwe ofisi yake haitaruhusu mradi wa ujenzi wa reli kutoka Mombasa hadi Malaba kubaki nyuma, akisisitiza kwamba yeye yuko nyuma ya mradi huo sako kwa bako. Jina langu ni Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, tunaelekea katika kaunti ya Mombasa ambapo je, baada ya purukushani ya hapo jana kati ya wachuuzi na maafisa wa polisi kwenye kaunti hiyo, je, hali imekuwa vipi hii leo? John Juma na maelezo zaidi.
Ili kuhakikisha kuwa uchuuzi wa rejareja hauendelei katikati ya mji wa Mombasa, maafisa wa polisi na askari wa kaunti walishika doria katika barabara mbalimbali. Hii ni baada ya rabsha za juzi na jana kati ya polisi na wachuuzi. Leo utulivu ulirejea, nao wachuuzi hawakuwepo barabarani, jambo ambalo baadhi ya watu hawakuficha kusifia.
Leo tunashukuru hapa, hata raia wa kupita na mguu na mahali pa kupita. Siku zingine umekuwa raia wa mguu hata mahali pa kupita pati. Wachuuzi wameweka mali yao kila mahali pa kupitia hapa kabisa.
Mji imekuwa poa, hata tourism itakuwa at least na fadhali, watu wakitembea kwa street.
Hata hivyo, wakisifia upungufu wa msongamano wa watu mjini na matumaini ya mandhari ya Mombasa kuimarishwa zaidi,
Sasa ukiwa unataka kupata access ya haya maduka yako hapa, kama unaona mbele yetu, unapata access kiurahisi.
hawakuchelea kuhimiza serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa biashara zilizokuwa zikitekelezwa mjini na wachuuzi haziangamii.
Kaunti yetu hii ya Mombasa ijaribu kuangalia mahali waweko pia nao wafanye biashara, kwa nao pia wanataka kutafutia familia zao riziki.
Tunataka watu wakae chini, mahali pana shida wakaelewana.
Kibarua na changamoto kubwa ingali mikononi mwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha kwamba wachuuzi hao wamepata mahala mbadala pa kutafutia riziki. John Juma, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni na tutarejea katika muda usiokuwa mrefu.
Lakini kabla yote hayo, tuweze kujifunza mengi na lugha teule ya Kiswahili. Tupate kamusi ya leo.